Msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, penda nikukaribishe tena katika neno la Mungu siku ya leo. Kwa kweli tumekuwepo tukijifunza mambo mbalimbali katika kipindi hiki cha Sauti ya Tumaini, na leo nataka tuingie katika masomo mbalimbali ambayo tutakuwa tukijifunza hasa kwa miezi hii. Mimi binafsi namshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu ametusaidia, Mungu ametupigania kwa imani tuliyokuwa nayo, imetufikisha kwenye malengo tuliyokuwa tumekusudia. Na ndiyo sababu hata somo langu la leo nataka nizungumzie imani ulio nayo ina uwezo wa kukufikisha kwenye malengo yako, au imani ulio nayo ina uwezo wa kutokukufikisha kwenye malengo yako. Inategemea imani ulio nayo. Imani ni kitu kikubwa kuliko vitu vyote katika maisha ya mwanadamu. Imani ulio nayo wewe inaweza ikakufikisha kwenye malengo yako ukafanikiwa. Au imani ulio nayo kuna uwezekano kabisa isikufikishe kwenye malengo ambayo umeyakusudia, usifikie mafanikio. Leo hili ndio somo ambalo tunataka tujifunze. Watanzania, hili somo nimejifunza kubwa sana. Kusitasita na hofu na mashaka kunaleta maafa makubwa. Kusimama katika imani ya Mungu kuna matokeo mema. Na hili tumeliona, Mungu ametufundisha Watanzania. Leo nina kitabu ambacho ni cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38. Kama uko pamoja nami, niko katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38. Nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 38. Tutasoma mistari miwili na ule wa 39. Biblia inasema maneno haya: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukilisikia neno hili, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anakoti maneno ya Mungu kutoka katika vitabu vya Danieli, wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wamechukua imani. Mwandishi wa Waebrania anasema, lakini mwenye haki wangu. Unapoona wangu, maana yake ni mtu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Biblia inasema, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwandishi wa Waebrania anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Tunaposoma vifungu hivi, tunaposoma maneno haya, unaweza kujifunza aina ya imani. Watu wanazo imani, makanisani wanazo imani, watu wana imani mbalimbali. Lakini tunapoingia katika mambo ya kiroho, kuna imani inayochukuliwa wakati mtu anaamua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hiyo ni imani pia, maana mtu anaamua kwenda kwa Yesu. Ni imani. Lakini kuna imani ambayo mtu anaamini kuhusu miungu, nayo ni imani. Kama Nebukadneza, yeye aliamini katika miungu.
Lakini kuna imani inayoweza kumfanya Mungu afanye kitu katika maisha yako. Imani inayoweza kukufikisha kwenye malengo yako uliyoyakusudia ya uzima. Hii ndiyo mwandishi wa Waebrania anaisema kwamba mwenye imani ya kweli, mtu mwenye haki aliye na imani ya kweli, maana yake hawezi kuogopa, hawezi kuwa na mashaka, hawezi kusitasita. Imani inayoamini miungu mara nyingi huwa ina kusitasita. Leo unaamini hiki, kesho unaamini hiki, kesho unaamini hiki, ni kusitasita. Na ni imani ya watu wengi. Kuna watu ambao wamefika mahali hata wanampangia Mungu mambo anayoweza na mambo ambayo Mungu hayawezi. Na leo tunataka tujifunze kutokana na watu wawili ndani ya Biblia. Tutajifunza mtu wa kwanza kutoka kwa mtu anaitwa Bartimayo. Lakini mtu wa pili tutakayejifunza ili tuone imani mbili tofauti ni kutoka kwa maisha ya Petro. Nina imani hawa watu wawili watatusaidia kujua na kupima imani yako ikoje katika maisha haya. Nimesema imani ulio nayo ina uwezo wa kukufikisha kwenye malengo yako na mafanikio unayoyatarajia. Lakini pia imani ulio nayo kuna uwezekano wa kutokukufikisha kwenye malengo na mafanikio uliyoyatarajia. Inategemea. Tutakapokwenda leo kuona hawa watu wawili na imani zao na maisha yao yalikuwaje na maandiko yanasemaje, utajifunza kuhusu imani ulio nayo. Halafu leo utaamua kusimama na imani gani. Ngoja tuanze na huyu Bartimayo. Kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 46 tutaanza hapo. Marko sura ya 10 tuanze na mstari ule wa 46. Alafu tutaendelea kujifunza. Bwana Yesu wakati huu akiwa duniani, Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake Yesu, pamoja na mkutano mkubwa uliokuwa ukimfuata, Biblia inasema hivi, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Huyu kipofu yawezekana wakati mwingine alikuwa anaongozwa na watu kwenye maumati makubwa, lakini hapa hatusomi kama alipelekwa na watu au alishikwa mkono. Biblia inasema alisikia ya kwamba Yesu Mnazareti anapita. Mstari ule wa 47, alisikia. Na chanzo cha imani huwa ni kusikia. Unasikia kama ninavyokuhubiria hivi, kama ninavyokufundisha hivi, unanisikiliza, huwa ni chanzo cha imani. Sasa katika kukufundisha, ninapokufundisha wakati huu, inategemea sasa haya ninayokufundisha utayachukuaje ili ufikie malengo yako. Huyu alisikia kwamba Yesu Mnazareti anatoka Yeriko.
Ana wanafunzi na ana mkutano mkubwa. Huyu Bartimayo, huyu baba huyu akaamua kuinuka aliposikia, akaenda kuketi kando ya njia. Naye aliposikia kelele za watu na umati mkubwa, Biblia inasema alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Alipaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi, naomba unihurumie, unirehemu, unione. Ameweka imani. Waibrania inasema, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake mwenyewe. Mwenye haki ataishi kwa imani yake, sio kwa imani ya mwingine. Biblia inaniambia na wengi, mstari wa 48, wakamkemea, wakamwambia, nyamaza, tulia, kaa kimya. Lakini tunachojifunza, kwa sababu Bartimayo hakutegemea imani ya watu, hakutegemea watu wanasema nini. Mstari wa 48 unasema yeye alizidi kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sio uturehemu, unirehemu mimi. Walikuwemo wenye magonjwa, walikuwemo wengi katika mkutano huu, walikuwemo na wenye shida ambao wengine pengine walikuwa wamepelekwa na ndugu zao. Lakini huyu Bartimayo kwa imani yake mwenyewe anapaza sauti yake. Waebrania inasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Unaponisikiliza wewe, yawezekana unayo mambo mengi ambayo umeyapanga na umeyatarajia kuyafikia. Je, unayo imani kama hii ninayokufundisha leo? Yawezekana wewe ni mgonjwa au wewe ni maskini, pengine unafanya biashara haziendi, pengine maisha yako ni magumu yameharibika, pengine masomo yako ni magumu yameharibika. Lakini hebu ninapokufundisha uwe pamoja nami leo katika somo hili ukafunguliwe. Kawaida ya watu ni kuwakatisha watu tamaa. Hawa watu imani zao hawakumtegemea Yesu, walimfuata kama mkumbo. Wengine walitaka mambo mbalimbali, wengine walikuwa wamekula, kwa sababu wakati walikuwa wamekula mikate, wamekula mpaka wameshiba, wanamfuata wengine kwa njia nyingine, lakini hawana imani ya kwamba kipofu anaweza akaponywa. Wanamwambia, we unapoteza muda. We umezaliwa kipofu tangu tumboni mwa mama yako. Leo maneno tu unatupigia kelele hapa, Yesu, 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 Yesu mwana wa Daudi, unapiga kelele, nyamaza. Lakini yeye, Biblia inasema mstari wa 48, akazidi kupaza sauti yake, mwana wa Daudi unirehemu. Ningeomba maneno haya yawe yako leo. Mstari wa 49, Yesu akasimama, maana yake akasikia. Imani inayoweza kumvuta Mungu akasimama pamoja na wewe ni imani yako mwenyewe. Imani inayoweza kumfanya Yesu akusikie ni imani yako mwenyewe, sio imani ya wazazi wako, sio imani ya mchungaji wako, sio imani ya nabii unayemsikia, sio imani ya nani. Imani yako mwenyewe kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai Inaweza kukufanya asimame pamoja na wewe. Imani yako. Wapendwa mnaonisikilizaga kwenye kipindi cha Sauti ya Tumaini, na waomba kila wakati, simama kwa imani yako mwenyewe, usije ukadanganywa. Yesu atakusikia. Huyu hatusomi kama alikuwa hata ameokoka sana, sio amefanya nini. Alisimama kwa imani yake ya kwamba Yesu anaweza akanisaidia. Bartimayo akapaza sauti, ndugu zake walikuwemo kwenye umati, pengine walikuwa wanamwambia nyamaza, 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 unapiga kelele, hili haliwezekani. Biblia inaniambia Yesu akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Biblia inasema akatupa vazi lake kabisa alilokuwa nalo, akavua imani aliyokuwa nayo mbaya, akaruka akamwendea Yesu. Na wewe unaponisikiliza leo, nataka utupe imani zako mbaya zote, mashaka ulionayo, wasiwasi ulionao, ondoa kabisa, umwendee Yesu. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Kama ningekuwa mimi, pengine ningesema nahitaji uniombee, nahitaji uniwekee mikono, nahitaji unifanyie mambo gani? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Nataka. Imani ya ajabu. Neno hili nataka, sio naomba, nataka. Sio nataka ukinihurumia, nataka sasa hivi nipate kuona. Imani inayoweza kukufikisha kwenye malengo uliyo nayo ni imani yako mwenyewe unayotaka wewe kama wewe. Ina uwezo wa kukufikisha kwenye malengo yako. Nataka kuona, nataka uzima, nataka ndoa yangu itulie, nataka biashara yangu iende, nataka magonjwa nilionayo yatoke, nataka ukimwi nilionao utoke, nataka hii rana nilionayo itoke, inayonifuatilia itoke. Mungu atafanya. Hiyo ni imani ambayo kama unayo itakufikisha kwenye malengo unayoyatarajia. Biblia inasema Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Sio maombi yangu yamekuponya, sio uwezo wangu umekuponya. Sikia mtu wa Mungu unayenisikiliza jioni ya leo, Bartimayo, wengi wanasema akaponywa na Yesu. Ni sawa kabisa, kwa sababu alikuwa mbele ya Yesu. Hata mimi sipingi. Lakini kwa maneno ya Yesu anasema hivi, enenda zako, imani yako. Enenda zako, imani uliyo nayo. Enenda zako, imani ulioichukua. Enenda zako, imani ulio nayo ndani imesha kuponya. Unayenisikiliza? Unayenisikiliza jioni ya leo, una imani kama hii au una imani ya kuombewa? Una imani kama hii au imani iko kwa mchungaji? Una imani kama hii au imani yako iko kwa wazee wa kanisa? Una imani kama hii au imani yako iko kwa mitume na manabii? Una imani kama hii ambayo inaweza kukufikisha kwenye malengo uliyoyatarajia?
Watu wanahangaika sana, wanayo magonjwa mbalimbali, wana kisukari, wana kansa, maisha magumu, ndoa hazikaliki, familia zimekarabanyika. Ukiwa na imani kama hii na unatamani kuwa mzima, utakuwa mzima. Yesu anamwambia imani yako, sio maombi yangu. Yesu hakusema hivyo. Siwezi kubadilisha Biblia hata kidogo, siwezi kubadilisha maandiko hata kidogo. Biblia inasema Yesu akamwambia, nenda zako, ondoka hapa, nenda zako. Imani yako sio uwezo wangu. Unataka nifanye nini mimi? Nataka kuona. Sio nataka uniombee nione. Nataka kuona. Kwa maneno mengine Yesu anamwambia, maneno hayo uliyoyatamka yamekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata na Yesu njiani. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Hii ndiyo imani inayoweza kukufikisha kwenye malengo uliyo yakusudia. Tunaposema kwamba Radio Uhai, hii ndiyo njia ya kupokea baraka zako. Hii ndiyo njia ya kupokea uzima wako. Hii ndiyo njia itakayokufikisha kwenye maisha unayoyatamani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu wa mbingu na nchi akuhudumie, wala sio mimi. Mimi ninakuletea neno, ukiliamini utafika kwenye malengo yako. Ngoja nikuonyeshe imani nyingine. Waebrania inasema, lakini mwenye kusita sita, mwenye mashaka, Mungu anasema moyo wangu hauna furaha naye. Ndivyo tulivyosoma katika Waebrania. Nataka nikuonyeshe imani ya pili ambayo ndio wengi wanayo. Wamo makanisani wamekaa kulia na kujililia kwa sababu hawajachukua hatua ya imani kwa kufuata Biblia. Waebrania inasema, Waebrania sura ya 10, ukisoma ule mstari wa 39 wa 38 b yake unasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita. Hiyo ndio nataka kukuambia sasa. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Nataka nikuonyeshe imani ya pili. Kama uko pamoja nami, fungua kitabu cha Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo sura ile ya 14. Nikuonyeshe imani ya pili. Ambayo yawezekana ni imani yako. Leo nataka tuihame, kwa sababu Mungu hapendezwi nayo. Kisoma Mathayo sura ya 14, tuanze na mstari ule wa 23. Biblia inaniambia, naye alipokwisha kuaga makutano, amemaliza kuwalisha. Yesu amekwisha kuwalisha. Biblia inasema akaondoka na wanafunzi wake, yeye akawaaga. Halafu yeye akapanda mlimani kwenda kuomba. Kulipokuwa jioni, alikuweko huko mlimani peke yake. Huyo ni Yesu. Sasa watu wamepanda chombo. Mstari wa 24, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho, yani mkali. Hata wakati wa zamu ya 4 usiku, Yesu akaenda akienda kwa miguu juu ya bahari. Haleluya! Imani ya ajabu. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, Wakafadhaika wakasema ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Maana yake wakawa na mashaka, wasiwasi. Waibrania inasema mwenye kusita sita, roho ya Mungu haipendezwi naye. Mara Yesu akatambua, akasema, akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Kwa maneno mengine, msiwe na mashaka, ni mimi Yesu. Akajitambulisha kwao akitegemea kwamba ataiona imani ya wanafunzi. Petero akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe kweli. Neno tu hili, ikiwa ni wewe, ikiwa, pengine sio wewe, unatamka tu, unaigiza, ikiwa ni wewe. Kumbuka Petro alikuwa ni mvuvi, alikuwa amezoea kuona maroho machafu yanayo kama baharini, mamisukule ya baharini alikuwa ameyazoea kuyaona wakati hajamgeukia Yesu. Yawezekana hata wewe kabla hujaokoka umezoea kuona mamisukule, unayaota hata usiku ukilala, ndoto zinafululiza za mapepo, za majini, mara za roho wachafu, kwa sababu ni maisha yako, ni maisha uliyoyazoea. Umeokoka bado unawaza misukule, unawaza mapepo, unawaza roho chafu, unawaza uchawi. Pengine hata wewe ni mmojawapo. Hawa wanafunzi, Petro alikuwa amezoea kuona mamisukule yaliyokuwa baharini, alikuwa amezoea kuona mapepo yakiwa baharini, alikuwa amezoea kuona maroho machafu. Halafu anatambikia yanatoweka. Anafikiri, na wanafunzi wengi wa Yesu walikuwa ni wavuvi. Yawezekana hata kweli walifikiri ni pepo, walifikiri ni msukule umewatokea. Sasa wanashangaa. Ili Yesu kuwaondolea hofu, anawaambia msiogope, ni mimi. Lakini bado wana mashaka. Petro sasa anamwambia Yesu, ikiwa ni wewe kweli, maana siamini, ikiwa ni wewe kweli, kama kweli ni wewe. Sikia, hii ni imani. Na kuwafundisha kuhusu imani. Kuna imani ambayo inaweza isikufikishe kwenye malengo yako. Petro akasema, kama kweli huyu ni Yesu ninayemfahamu, ngoja na mimi nitembee juu ya maji. Akamwambia, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako na mimi juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Yesu alikuwa na maneno mafupi sana, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji, akaanza kutembea. Sio kwamba hakutembea, akamkumwendea Yesu, akashuka. Yesu akatengeneza daraja. Petro akaanza kutembea. We umeokoka, uko ndani ya kanisa fulani unalolijua wewe mwenyewe, unatembea. Pengine hujaokoka, lakini leo unanisikiliza kwa imani, unatembea. Petro akaanza kutembea. Lakini Biblia inasema, kumbuka Waebrania ambacho ni kifungu chetu mama cha leo, naye akisitasita naye akiwa na mashaka, Mungu anasema roho yangu haipendezwi naye. Hapa Biblia inasema, lakini alipouona upepo, Petro huyo akaogopa. Kwa maneno mengine, akaishiwa imani. Yawezekana wewe ni mmoja wapo unayeona matatizo unaishiwa imani. Pengine wewe ni mmoja wapo, ukiona magonjwa unaishiwa imani. Pengine wewe ni mmoja wapo, umepimwa ukaonekana una HIV, umeishiwa imani. Ulipoingia ugonjwa wa corona, watu wengi waliishiwa imani, wengine wamekufa, Kwa kuishiwa imani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema, sifungi mipaka, sifungi biashara, imani. Imani. Lakini kuna wengine walisema anatudanganya, wakafunga biashara. Leo ni maskini. Leo wanatabika. Wameleta njaa. Familia zinalia. Petro alipoona upepo akaogopa. Alipoona mawimbi akaogopa. Akaanza, Biblia inasema akaanza kuzama. Halafu kilichofuata ni kupiga yowe. Na ndivyo ilivyo kwa mtu aliyeishiwa imani. Hata maombi yake utayatambua kwa kukaa analia lia. Analia, hana mwelekeo. Leo analia, kesho analia, usiku analia, sijui saa ngapi analia. Hana imani inayoweza kumfikisha kwenye malengo yake. Hana imani. Na mimi naomba mnaonisikiliza, tunaposema Efeso kituo cha maisha mapya, nataka watu wawe na imani, imani kubwa itakayowafikisha kwenye malengo yao bila kuogopa. Kwa sababu Biblia inasema, lakini moyo wa mwenye kusitasita, mwenye imani ya mashaka mashaka, Mungu hapendezwi naye. Biblia inaniambia Petro alipoanza kuogopa, Yesu akamwacha, akaliondoa lile daraja alilokuwa amelijenga, akaanza kuzama. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu hakupendezwa na imani ya Petro. Hakupendezwa na imani yake. Hakupendezwa na ile shaka. Hakupendezwa na ile kusitasita. Hakupendezwa na ule woga. Na Mungu wetu hapendezwi na woga wako, hapendezwi na maisha ulio nayo. Biblia inaniambia, sikia, niokoe, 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 Bwana niokoe. Yesu akanyosha mkono wake, kumbe alikuwa amekaribia kuvuka. Alipaswa amshike mkono Yesu, wageuke, watembee kwenye maji, wakaingie kwenye mtumbwi, haleluya, ili wafikie. Petro hakufikia malengo yake. Sikia kwa nini hakufikia. Akamshika mkono, akamuinua, akamweka kwenye chombo. Biblia inaniambia mara Yesu akamwambia neno hili, ewe mwenye imani haba. Neno gumu. Ewe mwenye imani ya kuisha, ewe mwenye imani ndogo, wewe mwenye imani isiyojisimamia, wewe mwenye imani isiyosimama na mimi, mbona uliona shaka? Maana yake alimkemea. Biblia inaniambia ya kwamba akafunga, hakuendelea kusema. Wakavuka na ng'ambo. Upepo ukakoma, wala haukuendelea. Waliokuwemo ndani ya chombo wakaanza kumsujudia, wakasema, wewe ni mwana wa Mungu. Nao walipokwisha kuvuka wakafika na Genesareti salama, kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao. Lakini tunajifunza nini hapa? Tunajifunza imani ya Petro yenye mashaka, yenye kusitasita, yenye wasiwasi, isiyo na msimamo mmoja, yenye kutegemea. Imani, ukifika mahali Ukawa na imani ya kutegemea watu, hutayafikia malengo yako. Najua tunaendesha kipindi cha maombi na maombezi. Alhamisi tunawaombea watu. Lakini swali, wanakuja na imani kama Bartimayo? Au wanakuja kwa sababu wanasikia tunatangaza? Je, watu wana imani zao, wameokoka? Nilipoanza somo nilisema kuna imani ya kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni imani ambayo anayo kila mtu aliyemo kanisani. Lakini kuna imani yenye mashaka kama imani ya Petro. Yumo kanisani lakini ana mashaka. Amemwekea Yesu mipaka. Huwezi kuyafikia malengo yako. Huwezi kupona na hutapona. Ndoa yako haitatulia. Nataka nikwambie, biashara yako haitaenda kama unavyofikiri. Kama una mashaka, kama unafikiri kuna wachawi wanaloga biashara yako, kama unafikiri kuna watu wamekuroga, kama unafikiri kuna magonjwa haya hayaponi, hutayafikia malengo yako. Lakini kuna imani kama ya Bartimayo inayosema nataka kuona, nataka kupona, nataka kuinuliwa, nataka kubarikiwa, nataka kuvuka, nataka kutoka katika shida. Hiyo imani Yesu anasema nenda zako, imani yako imekuponya. Wewe unayenisikiliza, una imani ya aina gani? Imani ulio nayo ni imani ya aina gani? Ni imani ya kwamba uko kanisani umempokea Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako basi? Imani kama ya kina Petro yenye mashaka, unapoona matatizo unaishiwa imani? Au una imani kama ya kina Bartimayo ya kusema nataka kuona? Utapona, utainuliwa, utatoka katika shida ulio nayo. Nami unaponisikiliza leo, imani ulio nayo wewe mwenyewe ina uwezo wa kukufikisha kwenye malengo uliyoyakusudia. Lakini pia imani ulio nayo kuna uwezekano kabisa isikufikishe kwenye malengo unayoyakusudia. Petro aliishia njiani, hakufika kwa Yesu mpaka Yesu alimfuata akamdaka kwa huruma tu, kwa huruma tu, kwa huruma tu. Imani yako ni ipi? Kuna watu wengine wana imani kwa sababu wamebatizwa, wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, basi wameishia hapo, hawana lingine, hawana kitu kingine. Nataka nikwambie leo, badilisha imani. Uwe na imani itakayokufikisha kwenye mafanikio. Waebrania inasema mwenye haki ataishi kwa imani yake mwenyewe. Lakini kama moyo wake ni wa kusitasita, Biblia inasema roho ya Mungu haipendezwi naye. Una imani gani? Unasimamaje na Yesu wako? Unapokuja Efeso Alhamisi kwenye maombi na maombezi, umechukua imani gani? Bartimayo akaenda kuketi kando ya njia, alipo akijua ya kwamba Yesu atapitia mahali hapa. Bartimayo akakaa pale kwa imani. Biblia inaniambia Yesu alipofika mahali pale, yeye akaanza kupaza sauti kwa imani yake. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Unirehemu Baba. Watu wakainuka, watainuka hata kwako pia. Wakaanza kusema Yesu hawezi kufanya jambo hilo, nyamaza kimya. Na watu watainuka kwako, watakuambia kuombewa tu hauwezi kupona. Watu watainuka, watasema kuombewa tu huwezi kuondoa laana. Watu watainuka, watakuambia kuokoka hakuwezi kukusaidia chochote. Watu watainuka, watasema huwezi kuzaa kwa kuokoka. Watu watainuka. Bartimayo wakamwambia tena wakiwa wanajiamini, nyamaza kimya. Lakini Biblia inasema yeye Bartimayo akazidi kupaza sauti yake, akapaza sauti yake, hakunyamaza kimya. Bartimayo hakunyamaza kimya, maana alipaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wengi wakamkemea, wengi wakamwambia nyamaza. Akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama. Yesu atakuja moja kwa moja kusimama pamoja na wewe, pamoja na tatizo ulilo nalo. Leo ninapokuhubiria namna hii, leo ninapokufundisha namna hii. Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Na mimi nakuuliza leo unayenisikiliza, unataka Yesu akufanyie nini? Sio mimi. Yesu akufanyie nini? Unataka mtoto? Unataka ujifungue salama? Unaponisikiliza leo, ujumbe huu ni wa kwako. Kuna wengine wanaosema maisha yao ni magumu. Mungu amekuona, ujumbe huu ni wa kwako. Unataka Yesu akufanyie nini? Bartimayo anajibu, nataka nipate kuona. Wewe unataka upate kitu gani? Unataka upate kitu gani? Unataka upate kitu gani? Mlioniandikia message, jumbe zimo humu, wameniandikia watakatifu wa Bwana. Vincent kutoka hapo Tabora, unataka Yesu akufanyie nini? Uliniandikia message, unataka Yesu akufanyie nini? Priscilla Kapere huko Cheyo, unataka Yesu akufanyie nini? Unapoendelea kuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki, uwe na imani itakayokufikisha kwenye malengo yako kabisa. Uwe na imani Priscilla, wala usiogope. Mungu yuko kazini muda wote, anatamani kukuona ukifunguliwa. Patrick Shija Kasomero, unataka Yesu akufanyie nini? Imani yako ndio itakayokufikisha kwenye malengo yako. Bartimayo anasema nataka nipate kuona. Wewe unataka upate nini? Mungu aendelee kukuhudumia, aendelee kabisa kukuhudumia. Mungu aendelee kukuinua wewe ambaye kizazi chako kimelegea. Unasema kwa ajili ya shida mbalimbali, kupigwa, kufanyiwa mambo mbalimbali. Unataka Yesu akufanyie nini?
Unataka Yesu akufanyie nini? Wasikilizaji wangu wa Radio Uhai, kipindi cha Sauti ya Tumaini, unataka Yesu akufanyie nini? Mama Ali, unataka Yesu akufanyie nini? Wote hawa mliniandikia message. Mnataka Yesu afanye nini katika maisha yenu? Mungu wa mbingu na nchi aendelee kuwainua, aendelee kuwapigania. Shetani nasema ashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Muwe na imani itakayowafikisha kwenye malengo yenu. Usiwe na imani kama ya Petro, yenye mashaka, yenye kusitasita, isiyojitegemea. Huwezi kufika mahali. Mungu wa mbingu na nchi awainue. Enoki, Lucas, Waizimbili, Mungu akuinue. Mungu akupiganie. Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Yesu unataka atende jambo gani katika maisha yako? Bartimayo anasema, nataka nipate kuona. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Wewe unaishi kwa njia gani? Unaishi kwa mashaka? Sande kunisalimia kwa Kiruga. Na mtu alinisalimia anasema mwakeye, mwangaruka, kamwene, mgomile. Na mimi nasema ndaga fijo. Mwakeye neza. Mwangaruka baba mayo. Asante kwa message yako ya kunikumbusha nyumbani. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukubariki na kukuinua, pamoja na kwamba hukuniandikia jina ukaweka lugha nyingi. Na Yesu ni wa watu wote, kwa Waha, kwa Wanyakyusa, kwa Wasukuma, kwa Wanyamwezi. Mnataka Mungu awafanyie nini katika maisha yenu? Imani ni uponyaji wako. Imani yako wewe mwenyewe ndio itakayokufikisha kwenye malengo yako. Imani yako wewe mwenyewe ndio itakayokufanya uokoke. Imani ya Bartimayo ndio iliyomfanya apone, aone, aondolewe upofu. Kuzama kwa Petro ni imani yenye mashaka. Pengine wewe ni mmoja wapo mwenye imani yenye mashaka. Umo kanisani. Petro alikuwa na Yesu, lakini alikuwa na mashaka, hakuyafikia malengo yake. Yotham, Venus, unataka Mungu akufanyie nini? Yesu atende jambo gani kwenye maisha yako Venus? Taka niende kuomba sasa. Nitaomba na ninaomba watu muweke imani yenu kwa Yesu Kristo. Mtu na asikudanganye. Mwanadamu asikudanganye. Mwenyekiti wa kijiji cha Ukwaga huko Urambo, unataka Mungu akufanyie nini mwaka huu? Usidanganywe ukaenda kwa waganga, haitakusaidia. Simama na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wa mbingu na nchi anakwenda kuwabariki watu mwaka huu wenye imani. Lakini najua James, naona hapa message yako. Unatamani sana. Edita, Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Na wasikilizaji wengine wote, Mungu wa mbingu awabariki. Je, una imani ya aina gani? Una imani kama ya Bartimayo ya kutaka uponyaji, ya kutaka kuona, ya kutaka mafanikio, au una imani kama ya Petro yenye mashaka? Naomba uhame kwenye imani hiyo, maana utafika. Petro hakufika alikokusudia, lakini Bartimayo alifika alikokusudia. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Karibu Efeso, kituo cha maisha mapya, Bomba Mzinga, Chekilaini ya Kiloleni, leli ya Mwanza. Ukifika mahali pale tutajifunza Biblia pamoja. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana wewe uliyenisikiza siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sante Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, na wainua wasikilizaji wangu wote na kuwaweka mikononi mwako, ukawabariki Mungu wangu wa mbingu na nchi, ukawainue Mungu wangu wa mbingu na nchi, katika Jina la Yesu. Kuna wale wanaotaka kupona, Mungu kawape kupona katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wanaotaka kufanikiwa katika biashara zao, Mungu kaguse biashara zao. Maana wewe ulisema unabariki kazi ya mikono ya watakatifu wako. Nenda kubariki kazi ya mikono hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale waliosumbuliwa na ndoa, Mungu nenda kuwainua. Kuna wale wanaotaka watoto, Mungu nenda kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba amani, pasiwepo na machafuko katika jina la Yesu. Nenda kuwapa vyeo sawa sawa na mpango wako, e Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi, wewe ni Bwana, wewe unajua mambo yote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini kwamba watu wengi wamekwenda kupona kwa fundisho hili, watu wengi wameenda kuinuliwa kwa fundisho hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wangu na Baba yangu wa mbingu na nchi, maana ninaomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini kwa imani kubwa, pokea kile unachokihitaji. Amen. Naitwa Mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu, mzee wa Sauti ya Tumaini. Tutembee pamoja. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Wengine wanatamani sana namba yangu ni 07 66 920 898. Nitarudia 0766 920 898. Mungu wa mbinguni awabariki. Wale mnaoniuliza kanisa liko wapi, liko Isevya Bomba Mzinga, reli ya Mwanza, chekilaini ya Kiloleni. Ukifika mahali pale, au kwa utambulisho mfupi, ukifika Radio Uhai umefika kanisani kwetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana na niwatakie mapumziko mema. Amen.